Na pia jinsi tunaweza kabiliana nao.
Na mtazamaji, matayarisho ya sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya yameanza. Hoteli ya Sarova Woodlands jijini Nakuru ikiwapa wateja wake nafasi ya kuhusika katika kutayarisha keki itakayotumika kusherehekea Krismasi. Kulingana na mpishi mkuu wa hoteli hiyo Sanjit Gupta, keki hiyo yenye uzito wa zaidi ya kilo 100 huanza kutayarishwa zaidi ya mwezi mmoja kabla ya sherehe yenyewe. Hafla hii ya kutayarisha keki yenye ukubwa huu sio geni, inasemekana kuanzia karne ya 17. Meneja hoteli hii Duncan Mwangi akisema kuwa matayarisho kama haya yanatoa nafasi kwa familia kuungana kabla ya sherehe zenyewe na kuvutia watalii ambao hurudi hapa angalau waonje keki hii spesheli. Keki hiyo hutayarishwa kwa kuchanganya unga, matunda yaliyokaushwa, nafaka na viungo mbalimbali ili kuipa ladha yake.
Way back in the 17th century, and as Sarova Woodlands, we have consistently made sure that before the festive kicks in, we've get an opportunity to do wonderful cake mixing with our guests, just like you have seen here today.
So basically this mixture is like around 100 kilograms. So we mix it now and we give a marination of 1 month. So we wait for a month. So we start producing in the first week of December. So like say this is good enough to do another 100 kilograms of plum cake or plum pudding. Like here we have used around 30 ingredients. Like you see, we have different types of dry ingredients and dry fruits, spices, different alcohols, some juices as well. And it all depends upon the marination, how you do them. Sometimes we make a mistake by adding over spices and all. We should be very careful with that. It's kind of a festival for all of us. So it's not just an event today, it's a festival. You can see happiness in everybody's face. Everybody is coming here. It's not only for the Facebook post, but they want to feel it. They want to enjoy the vibes. And we are all are lucky to have them here.
Definitely, this tells you that the festive season has already started. We know we are a month and a half or 6 weeks, 7 weeks to the Christmas period. But it tells our guests, both in Kenya and abroad, that we are ready to host. We are ready to make merry. We are ready to get our guests have a different feeling about Nakuru City.
Na wakazi wa Ngomeni, kata ndogo ya Magarini katika kaunti ya Kilifi, wamenufaika.